Madakali, mambo.
Poa.
Madakali, niseme na wewe mara ngapi lakini? Mbona kwambia hutaki kunielewa? Madakali, nakupenda.
Karen, hivi kwa nini hutaki kuelewa? Mimi nilikwambia nini? Mimi nina mtu wangu ambaye ninayempenda. Yaani kila siku nirudie drama hizo hizo. Eh? Hivi ujisikii hofu mimi nipende watu wawili? Yule mwanamke nimempenda, wewe mimi sikupendi na siwezi kukupenda
Sasa mimi ndo nakupenda, nifanye nini sasa? Ndo moyo wangu ushakupenda.
wewe. Yaani hujui jinsi gani nilivyompenda yule mwanamke. Naomba uniache na sitaki kunifuatilia.
Madakali.
Koma.
Habari?
Safi za kwenu.
Salama.
Hivi kwani unajikutaje kwani?
Kujikuta kivipi? Mbona sisi hatukuelewi?
Usichonielewa ni?
Dada, labda utuambie, we shida yako nini?
Shida yangu nini hujui au?
Hatuelewi.
Eti hauelewi.
Au mwenzangu unamuelewa? Nashindwa kumuelewa.
Hivi unajikuta malaya sana hapa kijijini, si ndio?
He, we dada.
Tena nawe kaa kimya, siongei na watoto wadogo, naongea na watu wazima, mtoto kaa pembeni. Tena nyamaza.
Na kwa nini uniite malaya? We mtu malaya unamfahamu? Hilo jina la malaya unaloniita mimi, mbona hata mimi mwenyewe silifahamu? Pengine hata we mwanaume kakukataa kwa sababu ya hizo tabia zako.
Kwa tabia gani hizo ambazo unaziona?
Sasa kama shida ni mwanaume, pambana kikike, usitumie mabavu. Twenzetu. Okay.
Mimi natamani kuona watoto wengi kwa sababu wa mali tutakazozipata, watoto wakiwa wanatumia, basi si furaha yetu wazazi.
Unajua kama mimi siwezi kuishi bila wewe.
Nilitambua sana.
Yaani najiona wewe uko sehemu ya maisha yangu.
Eti
Yaani siwezi kabisa.
unajua kitu kimoja, yaani siri ya urembo wako na uzuri wako mimi ndo nauona.
Usiseme hivyo. Unanifanya nijisikie aibu.
Usijisikie aibu Naomi, penda sana yani nakupenda zaidi ya sana, si unanielewa?
Sawa. Halafu najaribu kufikiria siku ya harusi yetu, sijui itakuwaje, yaani nitakuwa mtu mwenye furaha, yaani hatari. Naitamani iwe hata kesho.
Eh? Mimi nafikiri unanifurahisha sana jinsi unavyosema, unavyozungumza na imani Nikiweka malengo ya harusi yetu utanisaliti, si ndivyo?
No, siwezi mpenzi wangu, nakupenda sana.
Kweli?
Na wewe mwenyewe unajua kwamba kwako sina pingamizi kabisa.
Asante sana mpenzi wangu kwa kusikia hayo, nafarijika sana yani sana sana.
Sawa.
Unajua vitu vingine Mungu mwenyewe ndo anayeongoza. Wewe utakuwa na yule na yule atakuwa na huyu. Mimi na wewe huwa hatujaforsiana kupendana, bali ni mioyo yetu imefanya tufanyeje, tupendane. Basi hadi upendo wa nje ushamili.
Sawa.
Na imani kicheko chako kiko ndani ya moyo.
Ndugu yangu, yaani mpaka nahisi kuchanganyikiwa. Kichwa kinaniuma kabisa.
Nini tena ndugu yangu?
Mwenzangu. Si nimepita hapo juu nimekutana nimemkuta Madakari na yule mwanamke.
Ishi hapo hapo. Tena nilisikia mwezi ujao anataka kufunga ndoa Madakari na Naomi.
Yaani hicho ndio kinachonichanganya kabisa mwenzio yani.
Sema wewe shoga yangu ni mbishi mbishi mbishi. Hivyo unajua saizi kama kumiliki mume wa mtu ni kazi sana. Watu wanatembea. Unajua kutembea? Sasa sikia, kesho kuna sehemu nataka nikupeleke. Uko tayari?
Sawa.
Eh, nataka nikupeleke. Yaani siku yoyote kama utakuwa tayari, nipitie nyumbani tuende. Hata kesho.
Basi sawa, basi tufanye kesho.
Kesho.
Maana nahisi mpaka nachanganyikiwa. Tufanye kesho basi.
Saa ngapi?
Kesho asubuhi. Kesho asubuhi tutaenda shambani. Kesho asubuhi tufanye.
Sawa basi kesho asubuhi nipitie. Mbona utaenjoy mwenyewe? Sawa. Aya shoga yangu. Mimi naenda.
Usione kufanana nywele nenda ndani kalale kalale usiku. Vandu makoko kutangatanga mkongote. Bundi wanakesha usiku kucha. Nawaona karibu. Toa ndala. Huwezi kuingia malangoni kwangu umevaa na madudu mguuni. Weka nje ya geti, pita ndani. Ingia sasa malangoni. Ingia kitini, usiogope. Usikae hapo. Kaa hapa.
Kutangatanga mkongote, kuivalanga mikongo, kuivalanga mikongo, kutangatanga mikongote, kuivalanga mikongo, kuivalanga mikongo, kutangatanga mkongote, kuivalanga mikongo, kuivalanga mikongo. Shida yako nimeshaijua. Ni wewe mwenye shida. Wewe unampenda mwanaume au mwanamke wa mtu, unampenda mume wa mtu kweli? Unataka yule mwanaume awe wa kwako, lakini hakutaki. Sasa nitakusaidia, nakusaidia. Shika dawa hii, shika. Wanadamu wabaya. Shika, gusa kichwa. Mimi ndo naitwa Dr. Abdalla. Unatakiwa ufahamu yule binti ambaye wewe unagombanea mume ambaye unataka awe wa kwako japo sio wa kwako, yule mwanamke ana mdogo wake. Yule mdogo wake kuna cheni aliveshwa na mama yake marehemu. Hiyo cheni ndiyo itakayefanya mambo yaweze kubadilika endapo kama ukifanya uzembe. Sawa sawa. Sasa nakwenda kumpoteza kumbukumbu zake zote. Hata kumbuka chochote, hata mkumbuka hata mume wake wala ndugu zake na mazingira yote, na atakuona wewe ndiye kama nyota yake iliyeng'aa. Kutangatanga mkongote, kaivalanga mikongo, kaivalanga mikongo. Hiyo dawa nenda kamwage pachani, nenda utakapokuta pacha ukanyunyuzie pale na usembee yako ya moyoni ukanuizie. Sawa sawa sawa. Weka kiendea porini hapo na muweze kuondoka. Dawa ni dawa, hata maji dawa. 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 Mimi ndo naitwa Mdala wa Abdalla.
Dada, hivi unaonaje mimi nikaanza kuolewa kabla yako? Kama mchumba unaye, siwezi kupingana na maamuzi. Kweli? Sijafurahi wewe sana kwa sababu nampenda sana. Haya,
Aha, hodi.
karibu shemu.
Asante.
Shemeji, habari?
Safi. Kwema.
Safi.
Za utokako?
Safi.
Imekuwa adimu.
Mi nipo.
Haya.
Nenda ndani. Haya. Njoo mpenzi wangu.
Na neno basi.
Unanena. Okay, sawa. Sasa mimi nafikiri kuhusu ule mpango wa ndoa nafikiri umeshakamilika. Ni bado vitu vichache tu vya kuvikamilisha ili mpango wetu uweze kwenda sawa.
Oh, kweli. Basi ni jambo zuri.
Kila kitu ambacho kinachohusiana na mambo ya ndoa kiko vizuri kabisa.
Sawa.
Nataka iwe haraka iwezekanavyo. We, nini? Nini?
We.
Nini? Hebu subiri.
Usinisogelee.
Sikusogelee. No bwana.
We usinishike.
Hebu
Kwani we nani?
wewe Naomi, wewe mbona unajua mimi Naomi? Mimi ni mpenzi wako.
Mpenzi wangu? Mbona unapenda kuzoea watu ovyo wewe? Unanijua mimi? Toka.
Naomi bwana, acha kunigizia bwana. Wewe kuwa serious kwanza bwana.
Toka! Habari yako kaka?
Ah, safi. Vipi Naomi, kwema?
Kwema.
Mm.
Samani. Nilikuwa naomba unionyeshe barabara kufika nyumbani kwetu.
Ah, Naomi. Wewe yani unaniuliza kwenu?
Kakaangu, yani hapa nimechanganyikiwa. Nazunguka tu hata sijui nyumbani ni wapi.
Ah, Naomi. Yaani wewe kuniuliza kwenu ni wapi kabisa Naomi?
Kakaangu, naomba unisaidie. Kweli nimepasahau.
Ah, wewe acha kunitania bwana wewe.
Kaka, naomba unionyeshe nyumbani kwetu ni wapi.
Wewe kupasahau kwenu wapi? Wewe nenda.
Ah, vipi baba? Nakuita. Kwema?
Bwana Yusufu, bwana nisamehe sana mwanangu.
Eh, vipi?
Yaani mawazo hayako hapa kabisa yani.
Tatizo nini? Mbona kama kuna tatizo kwani?
Shemeji yako Naomi anachanganya kweli kweli yani.
Anakuchanganya vipi? Mbona mimi nimeonana naye hapo tu, hapo tu. Nimeonana naye ananitania, "Oh bwana, njia kwenda nyumbani wapi?" Hapo tu.
Umeona naye hapo?
Yaani nimeonana naye muda sio mrefu bro hapo hii madakali. Alafu unaniambia tena nakuchanganya.
Yaani yule shemeji yako ni kweli kapoteza kumbukumbu. Sasa Bwana Yusufu, mimi nafikiri wewe tutawasiliana. Basi acha nimwaye, pengine naweza nikamkuta kidogo, naweza nikamweka sawa. Wewe tutawasiliana basi.
Vipi kaka?
Naomi, mimi nimekutafuta sana Naomi. Huku unakwenda wapi sasa?
We kaka, kwani unanifahamu mimi?
Naomi, wewe si mpenzi wangu Naomi.
Yaani mimi niwe na mpenzi kama wewe? We kaka, au wale ndo wabakaji wa hapa kijijini na wewe ukiwepo?
Naomi, amekukuta mangapi Naomi?
Tuheshimiane. Unijui, sikujui. Tena ukome.
Naomi, acha masiala bwana.
We, usinishike. Mimi sio chizi wewe. Mbona zoea watu ovyo wewe? Unanijua mimi? Sema shida yako.
Naomi, mimi nimekufuata hapa ili twende nyumbani tu.
Hey, hebu niache.
Naomi, Naomi.
We! Kaka, usitake nikuitie mwizi. Naomba niache kabisa, mimi sio chizi wala kichaa. Kwetu nakujua ndo huku unakoenda.
Hivi ni kweli Naomi anikumbuki kabisa au ananiigizia tu? Na kama ananiigizia, nimemfanyia kitu gani kibaya? Ah, siamini. Vipi kuhusu malengo yangu ya mimi na Naomi? Ina maana haiwezi kukamilika kabisa. Ah, ya Mwenyezi Mungu, saidie kwa hili. Penda mpenzi wangu Naomi, kapatwa na nini maskini?
Habari zenu kina dada?
Safi.
Samani, nilikuwa naulizia barabara kufika kwetu.
Jamani,
Mbona mnanicheka jamani?
hamna njia ya kwenda kwenu hiyo hapa.
Hamna.
Alafu we kama kuna sehemu nishawahi kukuona.
Shogangu namuelewa huyu.
Jamani, ama kweli maisha yanabadilika. Ka. We dada, njia ya kwenda kwenu hiyo hapo. Hatutaki maneno mengi.
Ni hapa eh? Haya, asanteni kina dada, nashukuru.
Haya.
Hem, twende bwana.
Twende zetu bwana.
Yaani leo lazima nikutoe kapa leo. Yes, jisogeze, jisogeze, jisogeze. Cheza.
Afu unajua bwana Kinyonga, ni kuna swala fulani hivi ambalo linanitatiza sana katika kichwa changu
Lipi yote?
kuhusu shemeji yako Naomi. Anachanganya akili yangu. Yaani ninapokaa naye hivi, yani sometime yes, sometime no. Mke wangu yani ana hali ile ya kupoteza kumbukumbu, hata mimi anijui kweli.
Kupoteza kumbukumbu mke wako.
Muda mwingine unaweza ukakaa naye hivi, mpenzi wako huyo anakuuliza eti wewe ni nani? Kwa mimi sikufahamu, kilikwenda kilirudi nini na nini. Hivi inakuja kweli hiyo?
Tatizo Madakari, nilikushauri. Yaani wewe mimi nilikushauri vizuri. Nilikaa nilitulia. Nikasema Madakari, huyu mwanamke sio type yako. Mimi nilikueleke, wewe ni rafiki yangu. Na mimi na wewe ni pete na kidole. Nilikwambia huyu mwanamke hakufai. Ukaambatana na yule jamaa wako Sharifu sijui nani sijui, mkaenda huko. Aya, sasa hivi unaanza kulalamika, unalalamika nini? Huyu mwanamke hajachanganyikiwa. Nakwambia hivi, hajachanganyikiwa. Hata atokee hapa namwambia hujachanganyikiwa wewe hujachanganyikiwa. Mimi namwambia yule lazima na mwanaume mwingine. Ninakwambia, nakuhakikishia.
Sasa ndio sikiliza sasa. Yaani hapo unaposema ana mwanaume mwingine, mimi pia unanichoma kwa sababu mimi Naomi kwanza nimempenda, pili ndani ya moyo wangu Ukiufungua unakuta Naomi. Sasa ananichanganya vile anaponiangalia na anaposema mimi anijui. Yaani hebu naomba unipe hata ushauri. Bwana rafiki yangu fanya hivi 1 2 3.
Mimi yani sina ushauri mwingi sana wa kukushauri wewe. Kwani yule mwanamke kama anaonekana kama vile ni mkubwa zaidi yako, yani kwa jinsi picha yake inavyokuja kuja kama vile ni mkubwa zaidi yako, na moja kwa moja yule mtu hajachanganyikiwa. Ninakuhakikishia hili. Kama uamini wewe fanya uchunguzi. Wewe hujawahi kukutana na machizi sokoni?
Sawa.
Hujawahi kukutana na machizi? Hujakutana na vichaa?
Lakini mke wangu mimi
Je, amefanania na kichaa? Yupo kama kichaa?
hapana.
Sasa hajachanganyikiwa. Mwana unapigiwa. Wewe cheza hapa. Cheza. Ah, rafiki yangu unaweza kupigiwa.
Yaani nimechoka kabisa, nimechoka.
Hawafai. Hawa hawafai.
Sijui nifanyeje. Basi nipe ushauri hata wa mwisho basi.
Mimi cha kukushauri wewe labda cha kukushauri mimi kwa jinsi ninavyokiona, achana naye.
Ah we, siwezi kumwacha. Sasa mimi nitamwachaje? Kwa sababu yule nikimwacha atapotea. Kwa nini simhangaikie tiba?
Ah. Uona kana mtu anakuuliza wewe ni nani alafu apotee. Mtu mmoja anaitwa Naomi. Naomi, unaelewa maana yake Naomi? Naomi unaelewa maana yake? Wazee wa zamani walivyokaa wakatafiti. Unajua maana ya Naomi? Haya. Cheza draft. Achana naye, atakuua yule mwanamke.
Sasa cha kufanya mimi nitasikiliza maamuzi yangu, kichwa changu na moyo wangu nasemaje. Ndipo nitaufuata. Semaje.
Yangekuwa ni maamuzi yako usingenifuata mimi. Mimi ndo mshauri wako wa kwanza. Tangu unaanza uchumba wake ulikuja kunishauri kwamba nimeona binti nataka nioe, na mimi nikakushauri ni jambo jema la kuoa. Kuoa ni jambo jema kama kijana, usiishi kama mimi eh? Ukasema nataka kuoa, nikakuuliza binti gani, ukasema Naomi, nikakwambia Naomi yule hakufai, yule hafai. Nilikushauri Naomi. Wazee wa zamani walitabiri, waliandika majina ya kuwaita watoto wao. Majina ya kina Naomi sio majina mazuri eh? Wewe wenzako wanaita kina Saida eh? Wanaitwa kina Lea. Ndio majina hayo ya kuoa, majina ya kina Lea, kina Lecho, akina Lili. Naomi, wewe unaelewa maana yake Naomi? Nilikushauri, hii napiga. Na nilikwambia lazima nikufunge.
Niache bwana, mimi hapa sio kwetu.
Hapana dada, hapana dada, naomba twende ndani.
Niache, niache.
Dada, hapa tuko nyumbani dada, twende tuingie ndani. Twende ndani.
Karibu mgeni.
Shem. Wewe bora hata umefika shemeji. Dada toka asubuhi ametoka nyumbani. Hata nilikuwa sielewi alikoelekea. Nimemtafuta. Ndo nampata saizi. Cha ajabu hataki kuingia ndani shem.
Naomi, hebu basi jaribu kuingia ndani mara moja.
Kwani mimi unanijua?
Naomi, wewe unijui mimi? Huyu mdogo wako, mimi mpenzi wako.
Wewe mpenzi wangu mimi?
Dada. Huyu ni shemeji dada.
Alafu nyie msinifanye mimi kama kichaa. Mimi ni mtu mzima na akili zangu. Alafu kwetu mimi nakujua. Hakupo hivi, hapa sio kwetu.
Naomi bwana, acha masiala basi. Hebu tuingie ndani.
We mnikome nyie.
Dada.
Naomi, basi sawa. Hapa sio kwako. Ila najitahidi nikutafutie kwako.
Nitaita ndugu zako waje kuchukua wakupeleke kwako. Basi tuingie ndani mara moja.
Umeamini kwamba mimi niko sahihi, hapa sio kwetu.
Basi twende tuingie hata ndani basi.
Lakini mimi njaa inaniuma.
Kuhusu chai wala usijali. Iko ndani, twende tukanywe.
Lakini msinilazimishe.
Mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Nilikumisi.
Jamani. Utaratibu gani huo? Nimekumisi unanikumbatia. Nani alikupa idhini ya kukumbatia huu mwili? Huu mwili ni wa mtu.
Huyo mtu mtu gani? Mwanamke wako mimi sasa hivi kashakuwa chizi kwa mwanamke gani?
Wewe. Wewe. Maneno yako ujiangalie unavyoongea. Jizoeshe.
Ah, kumbe hii cheni ndio aloniambia mganga. Sasa subiri. Mambo.
Poa.
Mzima. Mdogo wangu cheni yako nzuri.
Hebu niache huko. Muone. Uone hata aibu. Mdada zima ovyo.
Jamani.
Yaani na ungejua sikupendi wewe mdada. Yaani hata usingesubutu kunianza.
Kwa hiyo kukusifia imekuwa makosa. Na tena hata sijakusifia kwa ubaya, nimekusifia kwa uzuri tu.
Koma kunizoea.
Ndio hivyo shoga yangu, yaani hapo mpaka nachanganyikiwa. Ile siku tumeenda kwa mganga, mganga alituambia kwamba ile cheni anovaa mdogo wake Naomi ile.
Ah, ile cheni anaivaa shingoni yule mdogo wake ile.
Ndio mganga alinipatia wiki moja tu. Aliniambia kwamba ile cheni endapo kama ataivaa tena Naomi, basi anapona na arudisha nguvu zake zote. Hapa ndo nimechanganyikiwa, hata sielewi nafanyaje.
Nasema na yule mdogo wake mazoea naye hatuna.
Yaani hicho ndo kinachonichanganya hapa, nimechanganyikiwa, nimechoka, yani hata sielewi. Mpaka nimechoka.
E baba ninapolia, e mama mimi naumia. Umekosea masharti, umewakela mizimu, umekela wote, mizimu imekasirika sana. Sasa nakupa dawa, na hiyo dawa itakupa nguvu ya wewe kwenda kunyang'anya ile cheni kwa nguvu, tena kwa kukimbia, tena kwa haraka sana. Shika! Una siku moja tu, tena kwa haraka, kabla yeyote, na kutengenezea wigo na kuweka nembo na nguvu. Kuanzia sasa na kutuma kama upepo wa tufani ukafanikiwe. Ukishindwa, kitakachokukuta mimi sihusiki. Nenda. Wandu kumtima, wandu kumtima.
Habari yako bwana Madakari?
Ah, salama kabisa.
Ase ujio wangu fika hapa ni katika lile swala la mke wako ambaye ana matatizo. Jana katika pitapita zangu nimefika kule hivi jana kwa mitaa kina Karen.
Huyu kale ni mtoto wa mzee Kambombi?
Huyo huyo. Kumbe chanzo alienda kwa mganga yule anakuhitaji wewe. Kwa hiyo aliambiwa ile cheni anayevaa mdogo wake Naomi ndo dawa, ndo tiba yake, yani tiba ya Naomi kupona ni ile cheni ya mdogo wake.
Wewe unasema kweli?
Kweli.
Kwa hiyo ndo hautaki kunirudisha nyumbani kwetu?
Utaenda.
Lini?
Subiri mpaka ndugu zako waje.
Mimi kwetu nilikuwa siishi hivi. Kwa nataka unipeleke nyumbani kwetu. Kama hutonipeleka nitaenda mwenyewe.
Sawa. Shem.
Cheni.
Shem.
Cheni. Cheni ulikuwa unaivaa hiyo ile shingoni iko wapi?
Cheni?
Ndio.
Cheni naivaa mimi?
Esha, kalete ile cheni unaivaa wewe. Ndio dawa ya kumponyesha dada yako.
Cheni. Oh. Sawa, iko bafuni. Ngoja nikachukue.
Cheni.
Kitakachokukuta mimi sihusiki.
Ah, Mungu wangu, nimekwisha mimi.
Nyie vipi, mbona siwaelewi?
Dada. Dada. Unanikumbuka?
Wewe si Asha wewe.
Mimi
Mimi sikujua wewe mume wangu jamani.
Bwana Yusufu, mimi nakushukuru sana.
Naam. Mimi mwenyewe nakushukuru na namshukuru Mungu kwa sababu hii ni mipango yake yeye. Uwezo huu kauonesha Mwenyezi Mungu, sio sisi. Kwa tunapaswa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Shemeji. Nawe pia nakushukuru. Nakushukuru kwa jitihada zako.
Asante shemeji.
Naomi.
Ivandu mako. Kivumbi leo. Wewe karungu yeye sikoni. Kivumbi leo. Wewe. We. Ndio. Wakulungwa. Huyu binti huyu. Bantu. Mako.
Mpenzi wangu,
Ndio.
umefurahi?
Ndio, nimefurahi sana.
Na mimi nashukuru kusikia hivyo, kwa sababu unajua mtu anayekupenda zaidi basi nawe mpende zaidi.
Sitamani hata siku moja nikupoteze.
Kwa sababu yani mawazo ya kichwa chako na mimi yanaendana.
Kwa hiyo mimi na wewe mpaka kifo.
Yeah.
Natamani kuwa na wewe maisha yangu yote.